Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika mastori ya town na mambo yanazidi kuwa mambo, jambo linazua jambo. Bwana Zari the Boss Lady bwana amefunguka tena. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kusikia na kupokea maneno mengi kutoka sehemu tofauti tofauti, hasa kwa Mange Kimambi. Yes, takumbua kwamba jana bwana Mange Kimambi alionekana kumtupia madongo Zari the Boss Lady kwamba amenenepa, amekuwa chibonge, yani sasa ametoka kwenye kuitwa mbibi ameenda kuwa ni mbibi kizee. Unajua ile bibi afu naongeza na kizee mbele. Yalikuwa ni maneno ya Mange Kimambi kwenda kwa Zari. Maana tunafahamu kwamba Mange Kimambi na Zari bwana wana ugomvi fulani hivi muda mrefu kabisa, ni watu ambao hawapikiki chungu kimoja. Sasa Zari bwana kama kawaida yake ilivyo huwa sio mtu wa kunyamaza, yani ile sio mtu yule wa kinyonge kwamba eti umchukulie kinyonge sana kivile, hapana. Yeye ni mzee wa titi for tati. Ukimwataki anakujibu muda huo huo. Sasa akiwa hapa hapa nchini Tanzania bwana, nyumbani kwa Diamond Platnumz pale Mbezi, ameona hapana, isiwe kesi, hebu ngoja ni mjibu huyu ambaye analeta tuhuma ambazo hazina kichwa wala miguu, au sio? Yes bwana, Zari amefunguka bwana, amefunguka na kusema kwamba anamshangaa wao wanaoumia kwa yeye kunenepa, kwa sababu hiyo ni haiwahusu, kwamba ni maisha yake yeye binafsi. Na ametoa sababu za yeye kunenepa ni kwamba alikuwa karantini, alikuwa South Africa, na kule kama tunavyofahamu kabisa kwamba hili janga la corona, watu waliokuwa wakiishi Afrika ya Kusini walifungiwa ndani kwa maana ya lockdown. Kipindi chote hicho hawakuruhusiwa kutoka nje. Kwa hiyo kwa upande wake yeye akasema kwamba ameishi ndani kwa muda wa miezi 5 bila kutoka nje, kwa maana ya kwamba ni kula na kulala umo umo. Kwa hiyo swala kunenepa ilikuwa ni lazima itokee kwa sababu alikuwa hapati muda wa kutoka nje kwenda kufanya mazoezi mengine. Sasa leo hii haoni ajabu yeye kunenepa. By the way, akaenda mbali zaidi na kusema anashindwa kuwaelewa kabisa wanadamu kwa sababu late kama angekonda wangeanza kumpa maneno ya kwamba pengine ana virusi vya ukimwi, labda amepata magonjwa kama kisukari, na wangemtupia maneno mengi sana kama ambavyo tunakumbuka Wemasepetu baada ya kupungua sana mwili alitupiwa maneno mengi sana ya kejeli, kumkejeli kwamba kwa nini amekupunguza mwili, amekuwa kiasi hicho. Lakini pia akaendea mbali na kusema leo hii amekuwa kibonge, na penyewe tena maneno yamekuwa mengi, huo amekuwa mbibi, huo amekuwa mama, huo amekuwa mbaya. Kwa hiyo anasema sasa yote hayo yanawahusu nini? Kwamba yeye anafurahia mwili wake alionao huo huo, na akasisitiza kabisa kwamba yeye ni mzuri. Kwamba I'm beautiful, yani yeye ni mzuri kwa namna yote ile alivyo, awe mwembamba awe mnene, lakini kila kiungo kwenye mwili wake ni kizuri. Kwa hiyo kama kuna anayeumia yeye kuwa mzuri, basi aumie kwa mpango wake, lakini maumivu asiyamletee na yeye. Yeye acha aendelee kuenjoy, hayo ni maisha yake na anafurahia jinsi alivyo. Of course hayo ni maneno mazito kabisa kutoka kwa Zari the Boss Lady kwenda kwa Mange Kimambi na wengine wote ambao walikuwa wakionekana design fulani hivi kama kumsimanga kwamba amenenepa kipindi hiki, au sio? Yes, sasa comment ni nyingi sana kutokana hicho alichokisema Zari. Mashabiki mbalimbali wamejitokeza kuzungumza ya moyoni, kutoa sumu zilizopo moyoni mwao kuhusiana hilo. Nikianza na huyu hapa bwana anaitwa James Paul, yeye ameandika na kusema kwamba Mange atamtoa roho huyu dada. Sema mnamuogopa sana Mange, mtu mwenyewe mwembamba vile, ila mnamuogopa hatari. Kwamba Zari bwana anamuogopa sana Mange. Watu wengine wanaweza wakaongea, lakini anaweza siwajibu. Anapoongea Mange lazima atoke na kuvimba kumjibu. Kwa maana hiyo huyo shabiki anatafsiri kwamba Zari anamuogopa Mange, au sio? Huyu hapa mwingine ameandika akasema kwamba they don't feed you baby, you are beautiful the way you are, it's only insecure people who body shame others. Kwamba ni watu pekee ambao hawajiamini, wale ambao hawajiamini ndio huwa wanaanza kuzungumza miili ya wengine au kutokuwa na furaha na miili yao, kutofurahia miili zao. Lakini kwa Mtu ambaye unajiamini na mwili wako lazima ujikubali mwenyewe, au sio? Yes, huyu hapa mwingine yeye ameandika akasema, we are tired of her explanations, if it doesn't concern her let her keep quiet, kwamba tumechoka na maelezo yake, kama kweli haimuhusu basi anyamaze. Huyu shabiki anasema kama kweli anaona kama yeye Zari the Boss Lady hili swala halimuhusu basi anyamaze. Anyamaze, kwa nini aanze kujitetea? Maana inamgusa, inamuuma. Huyu hapa anakuambia wa kwanza kukwambia umenenepa mama mkwe wako, hao wanafuata tu, au sio? Tunakumbuka kwamba Mama Dangote kwa mara ya kwanza kabisa kipindi anamuona Zari alishangaa akamwambia umenenepa Zari, umenenepa. Kwa hiyo shabiki anasema mtu wa kwanza aliyemwambia Zari kwamba amenenepa ni mama mkwe wake, kwa maana ya kwamba Mama Dangote, mama yake Diamond Platnumz. Amesema hao wengine bwana waliofuata wamefuata tu baada ya yeye kumwambiwa na Zari na mimi na mama mkwe Mama Dangote kumwambia kwamba kanenepa. Kwa anasema wengine asiwalaumu, wa kwanza kumlaumu aanze kumlaumu mama yake, mama mkwe wake huyo, mama mzachema. Huyo hapa ameandika akasema, anaitwa Jechuba, yeye ameandika akasema, kwani kunenepa ni dhambi jamani? Au ni ugonjwa gani? Au mtu akiwa amekonda ndio tiketi ya kuingia mbinguni? Anauliza hilo swali kwamba ukikonda ndio tiketi ya kuingia mbinguni au? Hebu msimpe headache bwana Zari wetu, au sio? Yes. Huyu hapa mwingine ameandika akasema, ni kweli mimi pia nilinenepa tumbo, tumbo tumbo tumbo. Jamani, mimi nampenda Zari nikiona huku ameandika maneno ambayo sio rahisi kuyatamka, lakini yeye anasema kwamba alinenepa vyote tumbo na lakini mwisho siku akasema jamani, mimi nampenda Zari, nikiona tu picha yake na furahi, utasema nimemuona mume wangu, kumbe Mama T. Haya bwana, hayo ni mahaba. Hayo ni mahaba kutoka kwa mashabiki wanaoelezea upendo wao juu ya Zari the Boss Lady, au sio? Huyu hapa mwingine ameandika ujumbe mrefu hivi, ameandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Zari. Yeye akasema kabisa kwamba achana nao Mama Tifa, hao wazoee, kwa hata ukinenepa umeenda kumwomba mtu akununulie nguo zile zinakubana, si unanunua mwenyewe kwa hela zako? Sasa kwa nini wakupe shida? Wewe endelea kupambana hivyo hivyo, jikubali mama, we ni mrembo mzuri sana. Hao wanaongea hivyo wanakuonea wivu tu. Huyu hapa mwingine ameandika anasema, jamani, huyu mama anagastata kidogo, akisikia jambo lazima ajibu, mbona wengine wanakaa kimya tu, mtu mzima lakini hovyo. Anasema Zari bwana alipaswa kukaa kimya. Sasa we mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, una maoni gani kuhusiana na hili? Unadhani alichokifanya Zari the Boss Lady kutoka nje na kuwamjibu Mange Kimambi kwa kile alichomwambia ni sahihi, au nadhani angenyamaza tu na sababu anazozitoa unadhani zina msingi wowote? Basi hebu dropisha comment yako hapo chini, alafu mimi tapita nayo kwenye post inayofuata kama ilivyo kawaida, au sio? Lakini kabla hujaondoka, hebu gonga like hapo chini, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini andika subscribe, kisha baada ya kuibonyeza itatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya. Bwana, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Wakati mwingine,